Stanley Mnozia ni mkurugenzi wa bodi ya tumbaku Tanzania, amesema malengo yalikuwa ni kuzalisha kilo milioni 9,200,000 ya zao la tumbaku katika mkoa wa Ruvuma, lakini mpaka sasa wakulima wanazalisha kilo milioni 2,100,000. Wakulima wa zao hilo walitakiwa kufikisha kilo milioni 5 ili kiwanda cha kuchakata tumbaku cha Sonamco kilichopo wilaya Songea kiweze kufufuliwa, kiwanda ambacho kiliweza kutoa ajira nyingi kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, lakini makubaliano ya kufikisha kilo hizo nazo hazijafikiwa.
Tuliwekeana ahadi kwamba angalau tufike kilo milioni 5 ili tuweze kufufua kiwanda cha kuchakata tumbaku kilichopo hapa Songea mjini. Hilo ndio lengo ambalo tulikuwa tumeahidiana. Lakini nimetoka huko vijijini, nimeweza kuongea na wakulima, hilo lengo halijaweza kufikiwa mwaka huu. Katika msimu huu mzima tulikuwa tumewapatia wakulima wa Ruvuma wazalishe kilo milioni 9,200,000. Lakini kama nilivyoongea hapa, mpaka sasa tuna kilo milioni 2,100,000. Kwa hiyo maana yake soko ni kubwa kuliko uwezo wa wakulima. Sasa nitumie fursa hii kuwataka wakulima wajiandae vizuri msimu huu, kwa sababu wakati nawauliza kwa nini hamjafikia lengo, wengi wamesema tulipata mahitaji haya, muda umeenda. Lakini sasa muda haujaenda, tunatoa hii taarifa mapema. Katika msimu ujao makampuni yetu yote ya ununuzi yanataka kilo milioni 11 hapa Ruvuma. Kwa hiyo unaweza kaona mwaka jana ilikuwa kilo milioni 9,200,000, leo wameongeza wanunuzi kwenda kilo milioni 11.
Kwa upande wao, wakulima wa zao la tumbaku wa mkoa wa Ruvuma wamesema kuwa msimu huu wakati wanapata fursa kuzalisha tumbaku nyingi, wakulima wao kujiandaa kuzalisha kilo hizo milioni 9,200,000, lakini wanaimani msimu watajiandaa na watazalisha kilo hizo.
Ambayo ilijitokeza ni kwamba wakati tunapata hii fursa ya kwamba sasa twendeni tukalime, tukajikuta watu wengi hatukujiandaa, sababu tumbaku inataka maandalizi, kuwe na mabani ya kutosha kwa ajili ya kukaushia tumbaku na ujenzi ni gharama. Kwa hiyo tulikuwa hatuna ule mtaji, lakini tumeshitukizwa kwenye awamu hii, msimu ambao tunakwenda nao tutakwenda vizuri, kwa sababu tayari tumeanza kupata mtaji wa kutengeneza mabani na tutalima kwa kiwango kikubwa kufika lengo linalotakiwa.
Wanunuzi waongeze. Sasa hivi ninavyosema, nyasi za kuwezekea yale mabani yale, yani nyasi ni za kutafuta. Baada ya ununuzi wa safari, nyasi za kuwezekea yale matembe kwa ajili ya tumbaku ni ya kutafuta saizi. Hakuna nyasi, watu wameingia kwa kasi mpya. Tunaomba makampuni waongeze hizo tani hizo.